All the way from Tanzania. God raised the woman of God. Help me to bring Pastor Dr. Rose Shamboka. Tushangilie mpaka afike. Tushangilie mpaka afike. Tunaheshimu mafuta haya. Shangilia mpaka afike. Welcome so much, woman of God. Karibu fanya huduma. Karibu.
Piga kelele na vigelegele, ongeza vigelegele kwa Yesu, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Ninasikia mbingu ziko wazi juu yetu na tayari Bwana ameachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mpatie tano za juu. Mwambie mimi sio yule niliyeingia hapa. Mwambie mimi sio yule niliyeingia hapa. Mwambie tayari nimepokea badiliko. Tayari nimepokea nguvu. Tayari nimepokea baraka. Tayari nimepokea uponyaji. Mwambie maisha yangu yamebadilishwa. Mwambie sitakuwa yule yule tena. Pale pale waliponidharau ndipo hapo hapo Bwana ataniinua. Ninaondoka nikiwa mwanamke aliyejaa nguvu. Ninaondoka akiwa mwanamke aliyejaa upako. Unaondoka umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaona wafanyabiashara wakubwa wakiinuka kwenye kongamano hili. Ninaona waombaji wakubwa wanainuka kwenye kongamano hili. Ninaona wamama wa mguso wanainuka. Ninaona watumishi wa Mungu wakubwa kutokea kwenye madhabahu hii. Ninaona watu wakikuuliza ulienda wapi, na wewe utawaambia nilienda kwenye mkutano. Utawaambia nilienda JCM. Utawaambia nilienda kukutana na Bwana. Utawaambia nilienda Shilo na nikakutana na Jehova, nikakutana na mwenye nguvu. Amebadilisha uteka wangu, amebadilisha maisha yangu. Ninasikia Roho wa Bwana anasema kuna watu majina yenu yamebadilishwa, kuna watu historia zenu zimebadilishwa, kuna watu mmefungwa moto, kuna watu mmekuwa kama wale mbweha ambao Samsoni aliwafunga moto. Unarudi kwenye jamii yako ukiwa umebeba moto wa Roho Mtakatifu. Shalabakayataradabasa. Piga kelele, sema fire, sema moto, sema moto. Tembea tembea, sema nimefungwa moto. Sitakuwa wa baridi tena, sitakuwa vuguvugu tena. Nimefungwa moto wa Roho, nimefungwa moto wa Bwana. Kansa zimekimbia, presha imekuachia, kisukari kimekuachia, fibroid imekuachia, umaskini umekimbia, utasa umekimbia, umaskini umekimbia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, haya ni majira mapya, huu ni mwanzo mpya. Nenda ukastawi, nenda ukabarikiwe. Pokea nguvu mpya, pokea mwanzo mpya, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda, pokea muujiza kokote uliko. Acha nguvu za Mungu zikufunike. Pokea power, pokea power, pokea power, pokea power, pokea power, pokea nguvu, pokea nguvu. Unyonge unakuachia, unyonge unakuachia. Rakapakayataba yakatabarataba rekepeketelima rakazadabayata rekozimatalabaya erekepelikapaya jabababababababa yagababababaragaba. Yeah! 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 Power! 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 Fire! Fire!
Go. Weka mikono yako kwenye tumbo lako.
Hallelujah.
Kama ni mama, weka mikono yako kwenye tumbo lako sasa.
Amen.
Makabarata labashanda.
Shabaradabasa.
Mazuteleboshada bayata.
Rena masakata.
Nguvu za Mungu zinagusa mpaka watoto wako.
Hallelujah.
Kokote uzao wako uliko, weka mkono wako kwenye tumbo lako la uzazi.
Yes. Hallelujah.
Tunaenda kubariki watoto wetu kwa baraka za matumbo ya uzazi na kwa baraka za matiti yetu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Tunaenda kuachilia baraka kwa watoto.
Yes.
Tunaenda kuachilia baraka kwa uzao.
Hallelujah.
Tunamtangazia adui mchana wa leo, hatujazalia magereza, hatujazalia madanguro, hatujazaa wezi na majambazi.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Kwa jina la Yesu.
Tumezaa watoto wa Mungu.
Amen.
Tumezaa zawadi kwa jamii. Tumezaa uzao mteule.
Amen.
Watoto wetu ni ukuhani wa kifalme.
Yes.
Watoto wetu ni watu wa milki ya Mungu.
Hallelujah.
Tunawadai kwenye madhabahu, tunawafunga kwenye madhabahu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Watamtumikia Bwana kokote watakakoenda.
Hallelujah. Yes.
Acha madhabahu iwadai kokote watakakoenda.
Hallelujah. Yes.
Acha maombi yetu ya wadai kokote watakakoenda.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Acha sadaka zetu ziwadai.
Amen.
Ita majina yao, taja majina yao wote waliopita kwenye tumbo lako.
Yes. Yaraba. Yes.
Shakapakayata rekepeketelima ayakabaratayata erekepeliamanda.
Eko Zekete Rakata parada. Shamana mahanderebo.
Tangazia, tangazia uzao wako.
Yakata parada basegete.
Ufunge kwenye madhabahu, ufunge kwenye madhabahu, ufunge kwenye madhabahu.
Rada basegete parada basete. Shaka parada basegete parada basete.
Acha maombi yako yawafuate kokote wanakoenda.
Erekete parada basokota parada. Rada parada.
Acha sadaka zako ziwafuate kokote wanakoenda.
Erada basakata parada.
Acha Roho Mtakatifu awafuate kokote wanakoenda.
Ebele Ya parada basegete parada ba.
Acha macho ya Bwana yawafuatilie.
Rena masaka parada ba.
Erabababababaraka.
Yakata parada basegete.
Taja majina ya watoto wako, taja uzao wa tumbo lako mbele za Bwana.
Eka parada basaka. Erekete parada base.
Biblia inasema yule mama anaitwa Hana alimpeleka Samueli wake kwenye madhabahu na akamtoa kwa Bwana.
Shaka parada basaka. Yes. Amen.
Mwambie Bwana, ninatoa uzao wangu.
Ya parada bosa.
Mwambie Bwana, ninatoa watoto wangu.
Ekete parada zakata.
Mwambie ninawafunga kwenye madhabahu kokote watakakoenda, kokote watakakokuwa.
Rada masakata. Rada masakata. Erana masakata.
Acha mbingu ziwafuatilie, acha mkono wa Bwana uwafuatilie.
Ya parada masakata. Erekete parada basaka.
Shetani atawanyang'anya.
Ika parada Rekete Eka parada
Aya baba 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 baba. Yeah! Nione mama anaomba, nione mama anaomba, nione mama anaomba. Jakapakabayata.
Rekete parada.
Raheli alilia kwa ajili ya uzao. Nione mama anaomba.
Yes.
Itia Bwana kwenye nyumba yako, itia Bwana kwa watoto wako, taja majina yao.
Yebaba. Arekete parada Shabada basaka. Ariata pareke zekete parada bashane. Eko parada mazekete paria. Arakata parada basaka.
Imama mama mama. Mtoe Samueli wako kwenye madhabahu. Mtoe Samueli wako kwenye madhabahu.
Shabada basa. Ereko parada basite.
Mtoe Samueli wako kwenye madhabahu.
Aria parada basaka parada.
Mwambie Bwana, huyu nimekupa.
Yekete parada Erekete parada basaka.
Mwambie Bwana, hawa nimekupa. Watakutumikia siku zote za maisha yao.
Zekete parada bahande. Erekota parada basika.
E baba baba baba.
Aria kaparada basota.
Era baba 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 baba.
Anteria masika. Aragada basaka parada bashanda.
Ekete boshanda bakai.
Ninafunga uzao wangu kwenye madhabahu.
Rekesetele boshada bata.
Erakata parada basaka.
Era mama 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 mama.
Aria mazekete parada.
Era na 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 mashata.
Aria
Zekepeketelika pakaya.
Erekete
Rakasuta la bashaya.
basande. Eko parada basata.
Era mama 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 masha.
Arakata parada eko na
Watangazie kufunguliwa.
shakata rakata pariata
Watangazie kufunguliwa. Watangazie roho ya wokovu. Watangazie roho ya wokovu.
shakata eria barabata arekete parada yaka pariata arakata parada bahane erekete parada basande ayaka parada basika
Hawataiacha njia ya Bwana. Hawataiacha madhabahu. Simama kama lango. Simama kama lango. Simama kama lango. Tangaza wokovu kwa uzao wa tumbo lako. Tangaza wokovu kwa watoto uliozaa.
arakata parada erekete parada arokota pa erekete parada shekete parada erana masokota paria erana masekete paragada basika erana mazonde yanamasia ayaka paragada basika.
Tangaza wokovu kwa watoto walionyonya matiti yako. Kabarata labasha.
Nafunga watoto wangu kwenye madhabahu arebo sakapaya meregede bosia ikoriana masakataya
Uzao, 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 uzao wa matumbo yetu.
erekete erekete shaka ayaka paria erekete paya asakata paragata arana erekete erekete
Ukombolewe, ukombolewe, ukombolewe. E baba baba baba. Yakabarata laba. Shadabarata.
Bayata rekopakande bashuta iramando kosotoriamando rakasuteleboshadabaya.
Yekete paragada Kota pariata ayaka Eranananamana Zekete paragada Narana masoka Ekota paregede Irana mashande Ayaka paria kataya Erana nananama Ikomana nananama Aria masokotaya Erekete parada basande Ikamanda Arima saka Arakataya Iriana manta Zekete paregede.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Inua tu mikono yako juu.
Ni mwanaume
Kama Yesu. Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Oh, haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Wakina mama wote inua mikono kwa Yesu. Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Mikono yetu ikiwa juu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Ni nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Kina mama wote, nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 126 na mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi ya 100, ukiwa umesimama, Zaburi ya 126, Psalms chapter 126 and verse 4 to 6. Biblia inasema, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe.
Amen.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Na hili ni neno la kinabii tunapomalizia mkutano huu. Roho Mtakatifu ameniambia nitangazie kila mama aliyeko hapa.
Amen.
Tumepanda kwa machozi, tutavuna kwa furaha.
Yes. Amen.
Endelea kupanda tu.
Amen.
Endelea kupanda kwenye familia yako.
Amen.
Endelea kupanda kwenye maisha yako.
Amen.
Endelea kupanda kwa watoto wako.
Amen.
Endelea kupanda kwa mume wako. Neno la Bwana limetuahidi, tuliopanda kwa machozi tutavuna kwa kelele za shangwe, tutavuna kwa kelele za furaha.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Popote ambapo ulipanda, popote ambapo ulipanda, popote ambapo ulipanda, Bwana akupe kuvuna.
Hallelujah. Amen.
Bwana akupe kuvuna katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kwenye kongamano, nenda nyumbani baada ya kongamano hili ukijua kwamba Bwana ameona mbegu za maombi yako, ameona mbegu za sadaka zako, na ametuhakikishia ya kwamba tutavuna na tutapiga kelele za shangwe, tukivuna miganda yetu, tukivuna furaha, tukivuna utukufu katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Pigie Yesu makofi kama una furaha.
Hallelujah. Amen.
Nafikiri askofu amemaliza kila kitu, lakini nitazungumza na wewe kidogo tu, kidogo tu, alafu nikuachilie uende. Natamani uendelee kusimama hivyo hivyo, lakini hebu kaa kidogo, kwa sababu tumesimama kwa muda mrefu. Kaa kidogo, kaa kidogo, nizungumze na wewe kwa kifupi kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili zuri ambalo tumekuwa nalo kwa siku hizi tatu, na tumeuona mkono wa Mungu isivyokuwa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Na yamezungumzwa mambo mengi, tumefundishwa mambo mengi, na tayari muda umekwenda, na najua wengine mnatakiwa kusafiri, kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana kuzungumza. Lakini jana Mungu alitupa nafasi ya kumwangalia mwanamke anaitwa Debora, na askofu wetu ametuhimiza na kutusisitiza kuinuka na kuangaza, kwa sababu utukufu wa Bwana umetujilia. Ni majira yetu wa mama ya kuinuka na kuangaza. Na tulimuona mwanamke anaitwa Debora jinsi ambavyo kwenye jamii yake na kwenye kizazi chake aliinuka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukajifunza kama wanawake ya kwamba as a woman you can have it all. Unaweza ukawa mwanamke ambaye yuko very fulfilled kwa sababu Mungu anaweza kukubariki na anaweza kukuinua kwenye kila eneo. Mungu anaweza kukubariki na kukuinua eneo la huduma, Mungu anaweza kukubariki ndoa, Mungu anaweza kukubariki eneo la uchumi, na Mungu anaweza kukubariki eneo la familia. Bwana asifiwe sana. So you can have it all as a woman. Ondoka kwenye kongamano hili na hiyo mentality kwamba I can have it all.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na jana niliwafundisha na tukajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Debora, tukaona jinsi ambavyo maisha yake yalikuwa yamegawanyika katika department 4, na nikakufundisha ya kwamba ndivyo maisha ya mwanamke yanatakiwa kuwa. Maisha yako hayatakiwi kucenter around only one thing. Maisha yako hayatakiwi kurevolve only around one thing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God has departmentalized your life into 4 departments, na lazima uhakikishe idara zote 4 kwenye maisha yako ziko active na zinafanya kazi. Na nikazungumza sana ile idara namba 3, idara ya ndoa, idara ya familia. Ikitokea hujapata baraka ya ndoa, ikitokea hujapata baraka ya familia, ikitokea eneo la ndoa limesumbua, ikitokea eneo la familia limesumbua, it should not be a reason as for why you should kill yourself. It should not be a reason as for why you should die and you stop living kwa sababu tu idara namba 3 imeharibika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana niliwaambia tuna idara ngapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo idara moja ikienda namna ambayo sio, huku kwingine kusiharibike. Kwa sababu ile idara namba 3, eneo la ndoa, eneo la familia, eneo la mahusiano, ndilo eneo linalotesa wanawake wengi. Ndilo eneo linalozuia wanawake wengi kuendelea. Ndilo eneo linalozuia wanawake wengi kung'aa na kutembea katika ule utukufu ambao Mungu amewaitia kutembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna wakina mama wengi, hata askofu alituambia jana, tuna kina mama na kina dada wengi ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwa nguvu, walikuwa wana huduma, walikuwa wana biashara, walikuwa wanafanya mambo makubwa, lakini walipoingia kwenye ndoa, ndoa ikafunika kila kitu. Sio kila mwanamke anapata nafasi au anapata neema ya kuingia kwenye ndoa inayomsaidia kuchanua. Kuna wengine ndoa zinageuka makaburi, zinazika vile vipawa na zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine kwa sababu hajapata ndoa amekaa hapo amejifinyilia, kwa sababu amefikisha miaka 35, miaka 40, hajapata ndoa, hajapata familia, anaona ni kama hajakamilika. Lakini jana nimekuonyesha you are more than a bedroom and a kitchen. You were created for more than a bedroom and a kitchen. Kwa hiyo kama hujapata ndoa, kama hujapata familia, hivyo vyote ni baraka, lakini havitakiwi kukuzuia kuendelea, havitakiwi kuzuia kusudi la Mungu, havitakiwi kuzuia assignment ambayo Bwana amekuitia kwenye maisha yako.
Amen.
Na tukaona nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Baba yetu alianza siku ya kwanza kwa kutuonyesha yule mama anaitwa Raheli. Haleluya. Jinsi ambavyo kulipotokea crisis kwenye jamii, Biblia inasema mama anaitwa Raheli akainua sauti akalia kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya ufungulivu wa jamii na taifa zima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ambaye ni Debora tuliyemwangalia jana, tuliona jinsi ambavyo maisha yake kama nilivyosema yalikuwa yamepangwa kwenye idara 4, lakini tuliona idara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake baada ya yeye mwenyewe ni mahusiano yake na Mungu, ni assignment yake, ni kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Geukie jirani yako mwambie wewe ni mwanamke wa kusudi. Usiishi kiasara hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona huyu mama anaitwa Debora aliweza kufanya mambo makubwa aliyoyafanya kwenye jamii yake kwa sababu kubwa ambayo tumeiona ya kwamba alikuwa na mahusiano solid na Mungu. She was a godly woman. She was a godly woman. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, nitazungumza kwa